Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, bana, mambo vipi? Mimi naitwa Jackie Charles and this is Rick Media. Tucheck kupitia Instagram, Facebook na Twitter ni Rick Media TZ, na usiache kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Rick Media ili wa kwanza kupata kila update ambayo tutakuwa tunakuwekea. Hii ni E-Trending, entertainment trending, stories zote ambazo zinakuwa zina trend kwenye upande wa entertainment basi unazipata hapa, iwe ni kuhusiana na filamu, muziki na sanaa zingine pia. Basi story zote utakuwa unazipata hapa. So ambaye yuko kwenye headlines time hii hapa ni Wema Sepetu, the former Miss Tanzania, ambaye alikuwa ni Miss Tanzania kwa mwaka 2006 na mpaka sasa hivi bado ni mtu fulani ambaye anafahamika sana hapa nchini Tanzania. Wema Sepetu bana amekuwa kwenye headlines mara nyingi sana kufuatia vitu tofauti tofauti ambavyo amekuwa akivifanya. Wema Sepetu alikuwa mwembamba hivi wakati anashiriki kwenye Miss Tanzania hadi anashinda, lakini akajiingiza kwenye filamu na vitu kama hivyo, akafanya kazi yake. Baadaye tukaanza kuona mtu fulani hivi anaanza kukua, mwili unakua, akawa na mshepu na nini na nini, lakini baadaye mwanzoni mwa mwaka huu hapa tukaanza kuona mabadiliko kwenye mwili wake. Watu wakaongea maneno mengi sana, mashabiki wakaongea vitu vingi sana, na sasa hivi mwili wake ni tofauti sana na zamani, umeona? Na yeye anasema kwamba ndo mwili ambao amekuwa akiutamani na anafeel yuko comfortable kwa sasa hivi kuwa na mwili huu hapo, japo sio wote ambao watapenda kile kitu ambacho wewe utakuwa unakifanya, lakini as long as moyo wako umeridhia basi iko fresh. Kwa hiyo yuko kwenye headline time hizi hapa kwa sababu design kama Wema anarudi kwenye upande wake ule wa filamu ambao amekuwa akiufanya toka alipokuwa Miss Tanzania na alipoingia kwenye upande wa filamu, ambapo marehemu Kanumba aliweza kumpa shavu na kuanza kumuingiza kule kwenye filamu na watu kuanza kumfahamu kwamba okay, Wema kumbe ana talent, anaweza kuigiza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo design kama Wema ameamua kurudi kivingine tena kwa sababu amekuwa kimya, amekuwa akifanya vitu vingi sana, biashara, amekuwa akimanage wasanii, amekuwa akifanya reality shows na vitu kama hivyo. Kwa hiyo this time around ni kama vile amerudi kwa nguvu na kasi mpya zaidi, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba hii kazi ambayo inakuja ni mpya, kwa sababu tunaona mwili wake ama muonekano wake wa sasa hivi jinsi alivyo, mwembamba modomodo hivi. Kwa hiyo ni muonekano wake wa kisasa hivi, na kupitia Instagram page yake ameweza kupost video clips fupi tu hivi na kuweka caption ambayo inasomeka hivi. Kwenye video ya kwanza ambayo aliweza kupost ameandika kwamba tafsiri ya utawala bora ni pale mtawala anapotimia kwenye uongozi, hekima, itikadi na kwenye maono tekelevu na chanya kwa maendeleo ya jamii yake. Lakini uongozi unapochanganywa na mapenzi, unahisi haki inaweza kupatikana. Dr. Desire, sisi tunakuamini, embu leo inua tabaka letu. Hiyo ni kwenye video clip ya kwanza, lakini kwenye video clip ya pili aliandika kwamba meet Dr. Desire Aidan Matthews, daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake. Nini kilitokea mpaka akatekwa? Nani anataka kumuua? Nini hatma yake? Alafu pia akaendelea kuandika kwamba tamthilia hii ya Karma inahusisha familia tofauti ambazo kila mojawapo ina kisa chake cha kusisimua. Mapenzi, visasi, burudani, huzuni. Lakini pia ya mwisho kabisa, kitu cha mwisho ambacho ameandika ni kwamba je, wapendwa wangu, mngetamani kuiona tamthilia hii kwenye chaneli gani? Kwa hiyo inaonyesha kwamba Wema ameamua kurudi kazini na kufanya kile kitu ambacho kilimtambulisha zaidi kwa watu baada ya kuwa Miss Tanzania kwenye upande wa filamu, kwenye upande wa maigizo. Kwa hiyo anauliza hiyo tamthilia ya Karma, watu wanapenda irushwe kwenye chaneli gani? Kwa sababu tunafahamu kwamba Tanzania chaneli ni nyingi sana, vingamuzi ni vingi sana. Kwa hiyo wewe kama shabiki wa Wema Sepetu, lakini pia unapenda kazi zake na unamfuatilia sana, basi unaweza kwenda kwenye page yake pale ama kwenye page yetu ya Rick Media TZ kwenye Instagram pale, alafu uka comment, Wema Sepetu ataona na kujua kwamba sasa hii kazi yake aiweke kwenye channel gani ili mashabiki zake waweze kuona na kujua ni kitu gani ambacho amewaandalia. Yes, mwaka huu hapa umekuwa ni mwaka ambao wasanii wengi design kama wanainuka na kuanza kukumbuka kufanya kazi nyingi nyingi Sana tumeona kwa wasanii tofauti tofauti kwenye upande wa muziki, kwenye upande wa filamu, lakini pia katika upande mwingine tena wa sanaa tumekuwa tukiona wasanii wengi sana, kila mmoja kwa upande wake akileta kazi mpya sokoni, kila mmoja anataka kuonekana kwamba still bado yupo na ana uwezo wa kufanya kazi. So Wema Sepetu anatuletea hii hapa Karma, ni tamthilia hii. Kwa hiyo ni tamthilia ambayo ni kitu ambacho kina muendelezo. Kwa hiyo tutakuwa tunaona labda itawekwa kwa siku, kwa wiki mara mbili labda kwa wiki mara moja. Kwa hiyo tutakuwa kuna tamthilia nyingi sana ambazo zinaonyeshwa na watu wameonekana kuzipenda sana na zinazungumziwa sana, kama Kapuni, kuna Huba. Kwa hiyo huenda Karma nayo ikaingia katika chati ya tamthilia ambazo zitatazamwa sana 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 kwa mwaka huu hapa, mwaka 2019. Japo hatujajua kama ataenda kuizindua rasmi mwaka huu hapa au mwakani, lakini point ya msingi ni kwamba Wema anarudi tena kwa kasi kwenye upande wa maigizo. So point ya msingi ni kuendelea kukaa kwenye page zetu za Instagram pale, Facebook na Twitter ambayo ni Rick Media TZ, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ambayo ni Rick Media, ili tuweze kukupa story zote ambazo zinakuwa zina trend hapa town. Mimi naitwa Jackie Charles. Hii ni E-Trending ya Rick Media.